Hii hapa sehemu ya pili, tuliishia hapa wakiwa pale, chuma hicho hapo kinaingia na mwanamke mwingine. Haya ndiyo anayoyataka sasa Ana. Winnie anamwambia umemwona sasa, huyu mtu habadiliki, ndio huyo kila kukicha wanawake, huyo ndo unasema utamweza wewe? Ana mwili wote ukamwishia nguvu pale. Akiwa pale haelewi mume wake anapiga simu, anauliza Ana, upo wapi wewe? Ana amejichanganya sasa, anasema nipo ofisini. Kumbe huku Chris mume wake naye yupo ofisini kwake na hajamuona Ana. Jamaa maswali yakawa mengi kwamba yupo wapi na kwa nini ameamua kusema uongo. Hapo tayari mwamba naye kaanza kuwa na hofu, anakuwa na wasiwasi na Ana, kuna kitu ama kuna mchezo umeshaanza kuendelea. Huku Ana sasa bado anajaribu kushauriana na shoga yake huyu Winnie afanye nini baada ya ndoa yake kuwa na changamoto. Mjomba wako huyo hapa yupo na dadake Winnie, anauliza Ana alikuwa anasemaje, au amenikumbuka nirudishe majeshi? Ilikuwa ni kosa kubwa sana. Winnie akamwambia kaka yake kwamba Ana hana amani na ndoa yake na kuna muda anasema nimekumisi wewe tu. Jamaa akasema bas, kumbe ipo nafasi ya kumuiba tena Ana licha ya kwamba ameshaolewa. Jamaa alikuwa mtu wa toto tu, yeye hataki masuala ya kuoa. Huku sasa Ana anaingia hapa, anamkuta Chris yupo na mtoto wao. Amechelewa, lakini kwa kumwangalia tu anaonekana hayupo sawa. Pale anamwambia mshikaji, nilikuwa na mambo mengi sana ofisini leo. Jamaa anajua kabisa hapa nimepigwa leo, lakini ameamua kukausha tu na hajamwambia kwamba wakati wanawasiliana alikuwa ofisini kwake kule. Haya sasa mambo yakaanza kuharibika hapa. Bibie Ana aliacha simu mezani kwa mtoto, mara text inaingia na jamaa anakuwa wa kwanza kuiona. Ilikuwa ni namba ngeni, lakini maelezo yalikuwa yamenyooka mno, kwamba nasikia umemisi zile show zangu, naomba tuonane Jumatatu hapa nyumbani. Ule ujumbe ulikuwa ni wa ex wake ambaye ni kaka yake na shoga yake Winnie, kwamba anamwambia Ana waonane Jumatatu pale nyumbani, kwani ameambiwa kwamba amekumbuka zile show zake. Ameshika tu simu, anaona ule ujumbe, hajajua kuwa mume wake ameusoma pia. Akaomba kwenda jikoni mara moja. Mume wake bado hajataka kusema chochote mpaka sasa. Mshikaji yupo nyumbani, mlango unagongwa. Ni Jumatatu hii ambayo aliiomba Ana aje. Anashangaa Ana anapitiliza, hataki hata kusalimia, anamuita tu shoga yake Winnie. Ana amekasirika, kwa nini Winnie alimwambia bro wake kwamba Ana anamtaka tena? Hapa mwamba akaanza kurusha nyavu. Najua umenikumbuka, niambie sasa. Dadangu aliniambia umemisi vile vitu vyetu ambavyo nilikuwa nakufanya. Aisee, Ana hataki utani pale, kwani aliona jamaa anaweza haribu ndoa yake kwa meseji zile alizokuwa anatuma. Jamaa anajaribu kumshawishi Ana lakini anachomoa. Kumbuka kule mume wake Ana ambaye ni Chris aliona ile teksi jamaa anamuita Jumatatu, hivyo alikuwa na mtego wake pia, anamfuatilia Ana. Wapo pale, mara mlango unagongwa. Hakuwa mwingine bali ni Chris sasa ametia timu moja kwa moja. Hii ni noma mwanangu. Akasema najua upo ndani, sasa naomba ufungue huu mlango haraka, usipofanya hivyo usije nyumbani tena. Jamaa aliwahi kufunga mlango pale. Ana ilibidi atumie nguvu kumwahi mumewe amwelezee kuwa hakuna kitu kilikuwa kinaendelea pale ndani. Aisee, mistake ndogo sana anafanya Ana, lakini inamletea shida sasa. Ana huyo hapa nyumbani, Chris hataki hata ingie chumbani. Ana anamwomba msamaha kwamba hatujafanya chochote na yule mtu, nielewe tafadhali Chris. Chris anasema unatakiwa tu kuondoka hapa, hakuna namna tena ambayo unaweza kubaki. Ana ilibidi ampigie shoga yake Winnie sasa, maana ndiye chanzo cha yale yote. Malalamiko tu pale ndo mengi. Ana anasema kama ulitaka kuvunja ndoa yangu ungeniambia, maneno uliyomwambia huyo kaka yako ndiyo yameharibu kila kitu leo. Aisee, pale imekuwa fujo tu sasa, hakuna maelewano. Maisha mapya ya Ana haya hapa. Mtoto wao anakuja kumwangalia mama analala sebleni tu, wala jamaa hamuongeleshi. Chris kaamka asubuhi, anambeba mtoto na kwenda kumwandaa kwa ajili ya shule. Ana anajisikia vibaya sana, lakini hana namna sasa. Yupo pale, mlango unagongwa mapema kabisa. Winnie naye amefika kuomba msamaha. Ana hataki kuelewa, anasema wewe ndio umemwambia kaka yako kwa mimi ninamtaka. Akaanza kutuma meseji zake zote hizo ambazo zimepelekea leo mimi hatuelewani na mume wangu. Sasa nimekuja kwako, kaka yako anataka kunibaka kweli? Hapana aisee. Kila muda huku asubuhi kwa jioni Ana anapambana na msamaha, lakini Chris anasema hakuna unachobadilisha hapa, wewe endelea tu na mambo yako. Chris anampeleka mtoto shule, anaulizwa hapa, mbona mama anipeleki shule tena? Pia nimemwona analia na hata chumbani halali. Mzee anasema hapana, ni mambo madogo tu hayo, usiwaze mwanangu. Winnie huku naye akaenda kuwasha moto kwa kaka yake. Winnie naye amemind, kwa nini umevunja ndoa ya shoga yangu? Umekuwaje wewe mwanaume usiyejielewa? Basi pale ni mabishano tu.
Bado Ana alitafuta msamaha kwa huyu Chris ambaye ni mume wake, lakini jamaa anasema nataka kufuatilia tu talaka hapa, bila shaka utaenda kutafuta unachokitaka sasa. Aisee, Ana haamini, alivumilia muda mrefu, lakini mistake ndogo tu inamwangusha. Aisee, mle ndani hakuna aliyekaa, kila mtu yupo juu juu tu. Ana alienda kuomba tena, naomba hiyo talaka usiandike please, kwa sababu sijachiti mimi, nimekueleza kila kitu kipo wazi. Jamaa naye ilibidi sasa apite mtandaoni na kuanza kusoma namna gani ya kuboresha mahusiano. Kuna namna akaona kama amezingua kwa mambo hakumfanyia bibie. Basi bana, mwisho hapa, kwa kuwa bibie alikuwa anapenda mapenzi fulani ya nguvu na ya kibabe, jamaa huyu hapa amekuja na sare kabisa za kibaharia fulani hivi. Ana anauliza ni nini hiki? Anasema mpenzi wangu, mwanamke wangu ninayekupenda, nimekuletea sare yako hii uvae. Si unataka vile vitu? Basi vaa hii. Namna hiyo jamaa anaamua kupitisha msamaha na mambo yakaanza upya tena. Show za kibabe anazotaka Ana zikaendelea. Chris ameelewa kuwa yeye anaweza kuwa chanzo pia muda mwingine cha mwanamke kumchiti, na hivyo ndivyo anaamua kumaliza changamoto yake kiume, anamrudia tena bibie Ana.